Na mtazamaji, hatimaye rais mstaafu aweza kumtumia ujumbe William Ruto kabla ya kuweza kusafiri nje ya nchi na familia yake. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Wakati wa mahojiano na wanahabari mashuhuri, mkuu huyo wa zamani wa nchi alieleza kwamba imepita muda mrefu tangu apate fursa ya kutumia wakati mzuri na familia yake. Nikinukuu, "Nimekuwa na amani, sijawahi kuwa na wakati mzuri wa kifamilia nilivyotaka. Kiukweli nimetamani kwenda likizo na watoto wangu, kusafiri nje. Usiseme nimekimbia, nahitaji kupumzika na wananihitaji, ninayo na haijawahi kupatikana," alisema mkuu huyo wa zamani wa nchi. Jana kulivuja mawasiliano kwenye mitandao ya kijamii yaliyoorodhesha majina 16 ya wanafamilia ya Kenyatta, akiwemo rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mkewe Margaret, wana wao Jomo na Muhoho, binti yake Ngina Kenyatta na familia zao zingine. Mawasiliano yalielekezwa kwa ubalozi na kuomba usaidizi wa kupata visa ya kuingia kwa wasafiri waliotajwa hapo juu. Kwa mujibu wa mawasiliano hayo, wamepangiwa kusafiri siku ya kesho. Inaonekana kwamba mfanyakazi wa Kenyatta Pauline Njoroge amethibitisha kwa njia isiyo ya moja kwa moja uhalisi wa mawasiliano hayo kwa kueleza kutoidhinisha habari hiyo kusambazwa hadharani. Alipinga kile alichokiita hatua isiyo ya kitaalam kufichua maelezo ya usafiri. Njoroge alifafanua kuwa ziara hiyo ilikusudiwa kuwa ya kibinafsi na kufadhiliwa kibinafsi na familia ya Kenyatta. Sasa tunatarajia kwamba kwa njia hiyo hiyo waziri ama wizara inaendelea kutoa taarifa za usafiri wa umma za maafisa wakuu wa serikali na wajumbe wao wanaosafiri kwa pesa za walipa kodi ama ushuru, kutoka kwa rais hadi kwa mawaziri na ofisi ya waziri mkuu, na kiasi kamili cha pesa zilizotengwa kwa wajumbe hao, Njoroge aliweza kutweet. Kulingana na chanzo kingine kilicho karibu na familia ya Kenyatta, walifahamu kuwa huenda serikali ikajaribu kumwaibisha kwa ziara hiyo ya kibinafsi. Kama hatua ya awali, rais mstaafu alitaja mipango ya safari wakati wahariri walipokutana mapema ili kuepuka tafsiri yoyote potofu au majaribio ya kutumia ziara dhidi yake. Familia ilitaka kuwa wazi juu ya nia yao ili kuepusha mabishano yoyote yasiyo ya lazima. Zidi kusubscribe na ulike video hii ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa utendeti zaidi kila tutakapoweza kukuandalilia.